E bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Drop TV popote pale ulipo, bila shaka wewe ni mzima wa afya. Tufollow kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. E bwana, ninayo story kuhusiana na Bob Junior, msanii mkongwe kabisa wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa yuko kwenye wakati mgumu kidogo, akipitia maradhi mbalimbali, akiumwa jicho pamoja na ugonjwa wa moyo, kitu ambacho yeye mwenyewe ameweza kukielezea kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akielezea, lakini pia amekuwa akihitaji na kuomba msaada wa namna gani atakwenda kupata matibabu huko nchini India. Na leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuma ujumbe kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa akiomba kuweza kusaidiwa namna gani ataweza kupata matibabu hayo. Kupitia ukurasa wake na nukuu kile ambacho amekiandika, anasema: Asalamu alaikum mama, mimi ni msanii wa kizazi kipya, napitia changamoto ngumu sana ya kuumwa jicho, nimefanyiwa operation na sijapona, pamoja na maradhi ya moyo. Natakiwa kwenda India kutibiwa, ila hali yangu kiuchumi sio nzuri kabisa. Naomba msaada kwako mama, ara akubariki. Ameweka picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na akawatagi Samia Suluhu Hassan, Ikulu mawasiliano na watu wengine wengi, Gerson Msigwa, wengi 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 zaidi ameweza kuwatagi hapo akihitaji msaada. Lengo ni kutaka kufikisha huu ujumbe uweze kumfikia Mheshimiwa Rais. Lakini kumekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau, mashabiki wa muziki kuhusiana na wasanii wanapokuwa wanapata matatizo, wamekuwa ni watu ambao wanarudi kwa jamii kuiomba msaada, lakini wakiwa hawaumwi ni watu ambao hawataki kabisa kujihusisha na watu wengine kwenye jamii zao. Lakini sio kitu kibaya, jamaa anahitaji msaada. Weka comment yako hapo, utuambie nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho Bob Junior anakipitia au anakifanya. Lakini pia usisahau kumwombea sana aweze kupona mapema zaidi bwana. Tufollow pia kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter ili kusudi uweze kupata zile update za hapa na pale kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tutahakikisha tunazikamata habari zote na kuzisogeza kwako kwa uzuri kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.